Shaban, sasa hapo hapo tukizungumzia habari ya madhehebu, tumeona nchi za Kiarabu za Kiislamu zikipigana vita, lakini ule ushirikiano kunakuwa hakuna.
Mm. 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 Mm.
Tunajua labda Saudia ni Answari, Irani ni Mashia na nchi tofauti na madhehebu yake.
Mm. Mm.
Labda hii ni sababu ya kutoshirikiana.
Naam, sasa hili ni jambo kubwa kidogo. Hii tunaweza tukalia katika mfumo kama ufuatao. Ni kwamba unaona katika mataifa, unajua kuna nchi ya Kiislamu na kuna nchi yenye Waislamu.
Ndio.
Saudia mpaka leo haijajiweka wazi.
Wanasema inatawaliwa kifalme, ni kweli?
Ehe, ndio nakuja hapo.
Ehe.
Saudia mpaka leo haijajitangaza kama Mamlakatul Islamiyatul Arabiyatu Saudia. Hapana, inajiita Mamlakatul Arabiyatu Saudia.
Ndio.
Wao hawajajiweka kama sisi ni mamlaka hii dola ya mamlaka ya Kiislamu. Hakuna. Kwa sababu Saudia ina madudu mengi sana. Saudia ndio unaona haya yote yanayofanyika katika mataifa mbalimbali, chanzo ni pale.
Sasa hivi mpaka hija wanafanya biashara.
Nakuja sasa katika point, yani kwa mfano kama hapa kipindi ambacho imetokea vurugu kati ya Waisraeli na Wairani.
Ndio.
Unajua Wairani sio Waarabu. Wairani wale ni Mapasians.
Ndio.
Ni Mapashia. Unaelewa vizuri eh? Wairani wale ni Mapasians, wale sio Waarabu. Kwanza peke yake hapo Wairani na Waarabu tayari washakuwa ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Ijapokuwa kwamba Wairani wamebeba mzigo wao, wameamua kujilipua.
Ndio.
Wamejiita Islamic Republic of Iran. Wao wamejiita kwamba sisi dola yetu ni dola ya Kiislamu.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh? Irani wao wameweka dola yao, dola wanasema dola ya Kiislamu. Lakini Saudia wao hawajajitangaza kama sisi dola ya Kiislamu. Wao wameweka tu mamlaka ya Kiarabu ya Saudia, ya ufalme, the Kingdom of Saudi Arabia, ufalme. Wao wako kifalme, hao wapo Kiislamu. Lakini sasa unakuta kwamba inakosekana vipi wale watu kushirikiana au kusaidiana? Kwa sababu yale mataifa unayoyaona yaliyozunguka yale Arabuni, yale mataifa yale yote yale yako chini ya wazungu, isipokuwa Irani peke yake.
Ndio.
Sio, unielewa vizuri?
Nakuelewa.
Isipokuwa Irani peke yake. Kuna tofauti. Kwa mfano, sisi tuna tofauti, tunasema hizo za madhhabu, tunasema kwamba huyu hawa ni Mashia, unapata vizuri, tunasema sisi ni Mashia, hawa si ni Alusunna, hawa si nani nani nani. Lakini napokuja lile jambo lile kwamba Uislamu inafaa haya mambo ya madhehebu yote yakae pembeni, tusimamie kalma hiyo ya umoja.
Tuvisimamie moja.
Na ndio Mtume swalla salam alivyokuwa ameagiza katika Hijjatul Wadaa, hija yake Mtume alivyofanya ile katika viwanja vile, aliwaambia nyinyi wote ni kitu kimoja, msimwagane damu wala usikubali damu ya ndugu yako imwagike.
Ndio.
Haya ndio mausia ambayo Mtume sallam aliwaachia Waislamu.
Yaani kwa maana Sheikh Shaban, kama unaona wewe unafuata mwezi wa Saudia, wewe unasubiri wa Tanzania, usimtukane wala usimsemu wake, yeye afungue na Tanzania na Saudia anataka yeye.
Ndio ndio afanye anavyotaka kufanya, kwa sababu kila mmoja na uhuru, wote mnatakiwa muwe kitu kimoja.
Lakini ikija kwenye jambo la dini ni kitu kimoja.
Unaona kama kipindi ambacho Irani ambacho hapa alivyokuwa anapigana na Israel, si kwamba katika hizi nchi zingine hizi hakuna watu walikwenda kusaidia Irani, walienda kusaidia, lakini watu hawasemi, kimya kimya.
Ndio. Ndio. Kimya kimya. Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kama unavyoona vile Hamas kule Gaza, usifikiri Hamas ni wale Waarabu tu wa pale pale tu wa Palestina, sio kweli. Kuna Waarabu kutoka mataifa mbalimbali mule wamo mule. Mule kuna watu mpaka watu weusi, kuna Wachina, kuna nani nani, wamo ndani ya Hamas. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ila sasa kama kiserikali hawawezi kutangaza, sababu serikali zenyewe ziko chini ya wazungu. Wazungu wameweka masharti magumu sana kwenye hizi nchi zote za Arabu unazoziona.
Na anaweka vituo vyao.
Na ndio maana wakawawekea vituo vya kijeshi. Unajua vile vituo vya kijeshi hawa Waarabu kitambo wanakuja kushtuka, wanapata vitakuwa too late. Vitakuwa wamechelewa sana.
Ndio.
Kwa sababu wenzao wamewekea vituo vile vya kijeshi lengo kusudi kuwabana wale wale Waarabu wasiweze kujitanua. Ukisema leo wewe unataka kusema leo tunapigana hivi na mnao mule mule ndani. Sio ile nchi wanaimaliza dakika sifuri, wanaichakaza. Adui wa mbali, mnipata vizuri bwana, ni afadhali kuliko adui wa karibu.
Kwa hiyo unaweza tukasema kulingana Irani haina vituo vya wazungu, ndio maana ilifanikiwa kirahisi ile vita.
Exactly. Sasa Irani, mnipata vizuri bwana, Irani alijizatiti kwa sababu kuna kipindi Irani alichonganishwa na Mwiraki, wakapigana karibuni miaka 8, 7 8, wanapigana tu vita.
Iran. Ndio.
Na hapo wakati Iraki inasaidiwa na wazungu.
Iraq.
Iraq inasaidiwa na wazungu.
Alafu hiyo Iraq ikaja kupigwa na
Alafu tena ndio inapokuwa si unajua hii mambo ambayo yapo, ndio maana wazungu wana akili ya ziada. Sasa iko hivi kwamba haya mataifa ya Kiarabu haya wengi wao ni wanafiki.
Ndio.
Na ndio maana hata kwenye Qur'ani Mungu amewazungumzia wale Waarabu. Waarabu ni wanafiki sana.
Ndio.
Sio wote, unapata vizuri, lakini idadi kubwa ya Waarabu unapata vizuri wanafiki.
Kuelewa?
Na ndio maana aya zilizokuja kwenye Qur'ani zimezungumzia habari ya unafiki wa Waarabu.
Ndio.
Mimi sisi katika wakati tunasoma pale Chang'ombe, kuna mwanafunzi mwenzetu mmoja aliwahi kumuuliza shekhe katika wale mashehe wa Waarabu, akamuuliza anta min albadawi, wewe katika mabedui?
Kiarabu.
E bwana yule shekhe, ulitokea ugomvi mkubwa sana. Mwalimu amemkamata mwanafunzi, amemkamata, anamkusanya, anamtikisa namna hii, anataka kumpiga vichwa. Wewe ni kafiri, unaniita mimi kafiri, mimi naweza nikawa kafiri, unanidhalilisha. Kesi ilienda mpaka kwa mudiri.
Ahlul Badwi.
Kwa sababu kauliza wewe katika mabedui. Waarabu hawapendi, lakini hao mabedui ni Waarabu wenzao wao. Unapata vizuri bwana. Na zile aya zilizokuja habari ya unafiki na nini, Waarabu wale wa mataifa yale ni wanafiki sana.
Ndio.
Lakini pia vile vile ndio nakuta kama ilipofika kwamba swala kwamba Irani akaamua kujitenga. Alivyopigana na Iraki miaka ile 8 7, akaamua Irani kujitengeneza kivyake vyake kuwa kivyake. Na ndio maana unakuta Irani ameweza kufaulu. Wamemwekea vikwazo vingi sana, lakini ameweza kufaulu kwa sababu yeye amejitoa kwa wanafiki. Yeye akaamua kusimama msimamo wake kama yeye. Kwanza yeye kajiita yeye nchi yake ni nchi ya dola ya Kiislamu. Wengine wote anataka mmoja kajiita yeye ni Qatari, sijui Emirates, sijui vitu gani. Unapata vizuri bana, sijui hao wote hao. Ingelikuwa wale wale kwa ajili ya Uislamu kweli, hii vita kwa kaka isingetokea. Wala Muisraeli asingeendelea kuwaua wale watu wa Gaza. Lakini sababu wamezunguka, unafiki umewazungusha. Sasa katika hali moja kwamba wameshindwa kumsaidia Iran, anasema yeye apigane yeye kama yeye bwana, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anasimama na watu wanaosimama katika haki. Irani wao wameamua kujiita wao ni Islamic Republic of Iran, wamejiita nchi yao kama nchi ya Kiislamu. Wanapata vizuri eh? Na wameamua wao kuwasaidia wale Waislamu wa Gaza, wanapata vizuri bwana eh? Lakini pia wameonyesha jinsi gani kwamba ujasiri ambao waliokuwa nao, na mtu anayesimama sawa sawa katika majambo yake akawa na imani na Mwenyezi Mungu peke yake, Mungu anamsimamia.
Lakini Sheikh Shaban, nafikiri Iran ni nchi ya Kishia, si ndio hivyo?
Ndio wale mashia.
Japokuwa Mashia. Lakini watu wanaambia Mashia ni makafiri.
Sawa.
Lakini mbona hawa ndio wana, kwa sababu tuna, kwa nilivyokuelewa ulivyozungumza mwanzo, chimbuko la Uislamu pale, yani Uislamu unatakiwa kabisa mfano mzuri utoke Saudi Arabia, si ndio hivyo? Lakini ulipotoka ndio inatakiwa mfano mzuri utoke pale.
Kwa sababu ndio Uislamu ulipotoka.
Lakini Saudia nao tumeona Uislamu wenyewe wameuacha.
Wa majaka majaka. Yaani
Wale ambao tunawaambia makafiri ndio wanaotetea Uislamu, hapa inakuwaje?
hapo nitakujibu. Hii kauli ya kusema mashia ni makafiri, umepata vizuri bwana. Kwanza kwenye ushia wenyewe kuna mipasuko.
Wamegawanyika mashia tuseme.
Wamegawanyika wa mashia, wana makundi. Na katika hayo makundi naona mashia, kila kundi linakuwa na imani yake na taratibu zao. Lakini mashia wote msimamo wao ni mmoja.
Kivipi?
Nakuja. Unaona sisi ambao tunaojiita Alusunna, umepata vizuri, sema tumejiita sisi ndo Alusunna, sio nini. Katika Alusunna wametoka na masalafi, wametoka sijui manani, wamepata vizuri manani, maana makundi makundi hayo yote. Sisi hatunaga umoja wa kushirikiana. Sisi mipasuko yetu inaingia, inafika mahala mipasuko yetu mpaka inatengeneza uadui kabisa katikati yetu. Lakini mashia hata kama walivyokuwa wamegawanyika wale makundi yao, lakini mashia inapofika swala la ule umoja wao kwamba sasa anapigwa mshia, wanakuwa wote kitu kimoja.
Ndio.
Sio, unaelewa vizuri? Wanaungana kwa kitu hicho, unapigana nao, na ndo asili ya Mapashians, tofauti na Waarabu. Unafiki upande wa Waarabu wanapata vizuri bana, wao hata kama ikiwa swala kwamba kapigwa fulani, wanasema atajijua mwenyewe, wanamwacha mwenzao ateseke.
Lakini ndio.
Lakini hawa mabwana walipokuwa na mipasuko yao wao kwa wao, lakini ikifika swala kama wanapigwa wao, wanaungana kitu kimoja. Hii ni siasa imetengenezwa, na siasa hii ndio imefanya kwamba Uislamu tumekosa pawa yetu. Mnapata vizuri bwana, mpaka imefika mahala ya kwamba imetengeneza mitafaruku, tukawa Uislamu tukakosa ule umoja. Kwa sababu leo hao mashia mpaka kesho kutwa bado kuna maswali mpaka sasa hivi yanashindwa kujibika upande wetu sisi. Kama wale watu ni makafiri automatically kwamba wako katika kundi la makafiri kabisa, ina maana moja kwa moja ya kwamba wale watu hata hija walikuwa takiwa washiriki hija.
Ndio.
Lakini wanaenda hija, watu wanatoka Irani makundi kwa makundi wanakwenda hija, wanafanya hija.
Au ndani ya Ushia humu kuna watu wanaingiza mambo kwa manufaa ya kwao.
Kawaida. Ndio maana nikasema makundi haya yote unayoona haya ni watu wametoa mwanzo, nikasema ni watu wametengeneza, sio Uislamu ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume
Ila ukweli wa Uislamu wao wanaujua.
Wana kila mmoja anajua ukweli wa Uislamu. Kwa hiyo mtu anapoteza kundi lake, anateza kundi lake na maslahi yake na mambo yake.
Lakini kuna yani Uislamu ukweli wake anaujua, ila kwa maslahi yake.
Anafahamu Kwa maslahi yake anatengeneza majambo yake. Mwingine anatengeneza kwa ajili, anatengeneza kundi lake kwa ajili ya kutengeneza empire yake. Ndani ya Mashia kuna watu wana imani za ukafiri wa hali ya juu. Mnapata vizuri? Lakini ukija mwisho mpaka mwisho wa jambo utakuta wanagombania maswahaba. Hao wanasema si hawa watu wakubali Mashia hao sasa. Sisi hawa watu wakubali nao wanawalaani. Na hao wengine wanasema hapana, sisi watu tunawakubali usiwalaani hao. Sasa unaona hivi vitu vinavyokwenda. Kwa hiyo maana yake hii mipasuko na ndiyo iliyotuchelewesha mpaka Waislamu tukakosa umoja. Lakini sasa angalia watu walivyokuwa watu wanafiki. Hii vita vya Israeli na Irani hapa. Wako mashehe wa Kisuna, mnapata vizuri, wakawa wanaisifia tena Irani wanavyowapiga wale Mayahudi.
Alafu wanaita
Alafu wanaita makafiri. Wakasema wachapeni hao, sawa sawa.
Ndio maana nikasema leo ngoja tusheshe nianze kuzungumza kama historia hii ya tuzungumze haya masuala ya madhehebu, alafu tuingie huku kwa undani kabisa.
Kwa hiyo kiundani kabisa shekhe, hii ni mipasuko ambayo watu walitengeneza.
Basi Shaban, nafikiri kipindi chetu kinaelekea mwishoni.
Naam.
Na nafikiri tutakuja kuanzia hapa kuendelea mbele watu wapate faida.
Insha Allah.
Nashukuru kwanza kwa uwepo wako, pili kwa wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ustadh Shafii Online TV ambao watakuhitaji.
Naam.
Watakupata kwa namba zipi?
Mimi nafikiri taratibu ni kwamba hizo namba ambazo ziko pale kwenye skrini wao wakipiga wakinitaka mimi watanipata.
Basi kwa ambaye anamhitaji Sheikh Shaban anaweza kutupigia kwa namba zetu ambazo zipo juu ya video hapo, tutakupatia namba za Sheikh Shaban au utawasiliana naye. Na leo mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Muhammad Pango. Shukrani sana, karibuni sana Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu.